Baby, I don't know. Namwangara sheri wake. Ya, kwa mara nyingine tena tunakutana. Nasema hivi, natamani nikufikia hapo ulipo, nitakufikiaje mpenzi mdau wangu wa Imba Toka Moyoni, au sio? Kwa mara nyingine tena tunaenda kudiscuss au kwenda kuangalia kitu kidogo kinahusiana na masuala ya uimbaji kwa ujumla, na leo basi nitagusia tena kitu kinaitwa dynamics. Okay. Manake dynamics ni kubadilika badilika kwa sauti, yani kwenda juu chini kwa wakati unaendelea na tendo la uimbaji. Ni kitendo ambacho kitafanya wewe uimbe kwa kurelax zaidi, hautatumia nguvu nyingi, utaimba chini na juu, kwa sababu unaambiwa kuimba ni kupanda na kushuka, au sio? Bila kujua nani kitu kinaitwa dynamics, manake hautofanya kuimba kwa kupanda na kushuka. Wewe utakuwa unaimba straight tu kama unaimba muziki ya singeli, au sio? Okay, utakuwa haupandi wala kushuka. Sawa, namaanisha kwamba sauti yako itakuwa inaenda straight tu. Kwa mfano nikisema niimbe wimbo gani kwa mfano hapa, kwa mfano nasema mama yangu wewe ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu, mawazo yako mama yanaongoza maisha yangu, oh, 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 na kadhalika. Kwa hiyo unakuwa umeimba hapo na hujapanda na kushuka wala hisia hazijaongezeka, lakini kwa kufanya zoezi la dynamics, ina maana wewe kama mwimbaji utafanya sauti ibadilike na utaona uimbaji wako una change fast au abrupt kwa Kizungu unasema, unajikuta unaimba kwa kujiachia na unaimba kwa hisia zaidi. Yes, dynamics maana yake fanya nini? Sikiza kwa mfano nikisema sauti ifuatayo, unasema nitakuona, nikisema nita nita nita, naenda chini chini, nikisema kuona, au kwenye wimbo ndio naimba mama yangu, ile yangu peke yake ndio imesikika. Okay, kwa hiyo unaenda nazama na kuinuka, mama yangu wewe ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu, macho yako mama yanaongoza maisha yangu, wow, wow, baby, see baby, nashuka chini. Sawa, ina maana dynamics naenda juu na chini. Kwa hiyo katika kuimba hivyo unajikuta unaimba kwa utulivu sana. Hata ukienda studio unaweza ukaimba kwa utulivu sana. Napenda kuona ukitabasamu na kuwa ni furaha. Unasikia tu baadhi ya herufi zinakuwa zimepunch sana, kama vile mtu ambaye anakuwa anaongea, kuna mahali anasema oya wewe usingue, ile usinizingue imesikika zaidi kwa sababu ambayo ina msisitizo. Kwa hiyo utakuta mtu anakuwa anafoka kwa muda mrefu, au kama mtu anaimba anakuwa anaimba kwa muda mrefu bila kuchoka. Kwa sababu gani? Anakuwa anaenda juu na chini kwa utaratibu. Okay, unaweza kuanzia sauti ya kichwani nishasema, unaweza kuanzia tumboni, vyovyote vile, au sio? Au unaweza kusema nilimwona mara moja tu akiwa ni matatu, akadai anatoka kule East Zoo, huyu bonge la tu, natamani kumuona na huenda nikapona. Anatamani, nashuka, natamani, natamani, nimeshtua, natamani, ananichanganya sana na kunitesa sana, natamani, natamani we na we. Si unapanda na kushuka. Okay, kwa hiyo ina maana sauti yako unakuwa unaitoa, unaibalance, yani kwa hisia zote zinazokuja mbele yako, ni kwamba haubabaiki, unaenda kwa mapozi, au sio? Kwa mfano wimbo wa Lina anasema kama mapenzi ndiyo haya, naona bora nikimbie, naona sura ya furaha, iweje leo nibadilikie, nimechoshwa na vipigo na misemo. Si nimechoshwa. Unapanda ngazi taratibu, ndio unaita dynamics. Yani maana unabadilika katika hisia, unaenda taratibu, unajikuta unaimba wimbo wote bila kuumia wala haukazi misuli ya shingo kwa kutumia hiyo staili ya dynamic. Zoezi lake linakwenda kama ifuatavyo. Nitaonyesha demo hapo, utakuwa unafanya wewe na mwenzako, ukiwa na partner yako, mchumba wako, jirani yako, babu yako, it's okay. Yeah, unafanya kama ifuatavyo. Kama unapandisha mlima au unasema oh, unaona unaenda unaenda unapanda na kushuka. Unaweza ukafanya kwa mawimbi ama bila mawimbi, yote inawezekana. Angalia nikifanya na mawimbi.
Fanya bila mawimbi pia inawezekana. Yani unapanda na kushuka kwa utulivu, au unapokuwa mazoezini jaribu kufanya hicho kitu. Asante kwa kunisikiliza, subscribe for more, au sio? Master Kiki,